Imana ishimwe ku bw'uyu mugoroba mwiza,
Bwana wetu asifiwe kwa jioni njema,
kandi Imana ishimwe ku bantu bose bateranye,
na Mungu wetu apewe sifa kwa nyinyi ambao mmeweza kukongamana,
abo twabanye mu gatondo
wale ambao tumekuwa na wao asubuhi na wengine ambao mmekuja jioni.
n'abaje uyu mugoroba, tubahaye kaze, murakaze, Imana ibaheze umugisha.
Tunasema karibu.
Dushimiye kandi ubuyobozi
Tunashukuru leadership ama uongozi ambao umetupokea
bwatwakiriye kuko babikoze mu gatondo,
kama vile ambavyo wamefanya asubuhi,
natwe turabashimiye.
na sisi tunasema ni asante.
Hari umuntu ntari nakiriye twazanye,
Kuna mtu mwingine sikumpokea na tumekuja na yeye,
yaje antwaye mu modoka,
amekuja ndio dereva wangu,
ndamushimiye cyane, ni umuntu mwiza azamfasha iyo naje inaha.
na yeye nashukuru sana, ni mtu mzuri. Yeye huwa ndiye anakuwa dereva wangu ninapopata fursa kuja Kenya.
Muhaye kaze, Imana imuheze umugisha. Luka 24
Luka ni sura ya 24,
cyangwa se 24 n'umurongo wa 22, 23.
24, 22, 23.
Turaza gusoreza mu butumwa bwiza bwa Yohana
Tutatamatisha katika Injili ya Yohana 12
ibice 12 umurongo wa 32, 33.
ukurasa wa 32, 33.
Dusome.
Acha tusome.
None abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse baja ku gituro ntibasangamo intumbi ye. Nuko baraza batubwira ko babonekewe na marayika bakababwira ko ari muzima.
In addition, some of the women amazed us. They went to the tomb early in the morning, but they didn't find the body. They came and told us that they had not seen a vision of an angel who said that he was alive.
Yohana 12, 32, 33 baravuga ngo
Yohana 12, 32, 33.
nanje nimanikwa hejuru y'isi nzirehereza abantu bose. Ibyo yabivugiye kugaragaza urupfu yenda gupfa urwo ari rwo.
But when I am lifted up from the earth, will draw all men to myself. 33. He said, this is to show the kind of death that he was going to die.
Nuko karibu rero
Karibu sana.
turi ku ijambo rivuga ngo
Tuko kwa neno lisemalo.
processus y'agakiza.
Njia ya kupata kutuletea wokovu.
Kugira ngo tugere ku gakiza
Ili sisi tufikie kwa wokovu,
habaye intambara y'amanywa nijoro,
kuna vita ambavyo ni vya mchana na jioni.
kandi intambara yakomokaga kuri Satani
Na vita ilikuwa ni kati ya shetani
kubera ijambo Imana yavuze.
kwa sababu ya neno ambalo Yesu amezungumza.
Yaravuze ngo uyu ngo azagukoma agatsinsino,
Amesema huyu yeye ataweza kuweza kukuuma kisingino,
ngo uyu nawe azakumena umutwe.
huyu naye ataweza kuponda kichwa chako.
Satani yumva uburemere bwo kumeneka umutwe,
Shetani akasikia uzito wa kupondwa kichwa,
agira umugambi wo gushakisha uwo muntu uzamumena umutwe.
akawa na kusudi ya kutafuta yule atamponda kichwa.
Ngira ngo niyo makuru twari ko tuvuga.
Hiyo ndio habari tumezungumza asubuhi,
Hanyuma twari tugeze ku ijambo
na tulikuwa tumefika kwa neno
rivuga ko Yesu yajanwe mu butayu,
ambayo inasema kwamba Yesu akapelekwa kwenye jangwa.
ariko ntaraje aho twari dusomye,
Before nikuja hapa tumesoma.
ngira ngo nzahavuga ejo cyane.
Sana sana kesho ndio nitazungumza.
Nari ngize ngo nunganire uriya mwene data
Ningekusudia kumuunga mkono ndugu
wavuze ngo Pasaka ngo si y'abagore ngo ni y'abagabo.
ambaye amesema Pasaka si ya wanawake ni ya wanaume.
Nari ngize ngo mwunganireho gato
Ningemuunga mkono kidogo
icyo yarashatse kuvuga, ariko
kila ambacho alikuwa anamaanisha kusema.
yarashatse kuvuga ko iyo kera iyo hageraga ibintu byo gupfa
Alikuwa anamaanisha hapo awali kama kungelipatikana nafasi ya kifo, wangesema wanaume enendeni mkufe.
bavugaga ngo abagabo nibiruke, bati intambara ubwije abagabo
Kwa sababu vita imekuja, wanaume enendeni kwa vita, wao ndio wanastahili kufa.
nibo bagomba gupfa. Ni ngako yarashatse kuvuga, kandi niko byari bimeze kera.
Ni hivyo ndivyo alikuwa anakusudia, na hivyo ndivyo ilikuwa.
Ariko ubu nyine intambara zose noneho ko zirarwana n'abagore n'abagabo.
Lakini nyakati za leo hata wanawake wanapigana vita na wanaume.
Gusa Noeli igituma abagore baza bayumva ni uko babavuze kubyara,
Christmas, sababu wanawake waelewe sana ni kwa sababu wamesema kuhusu kuzaa, kubeba mimba miezi 9 na unazaa mtoto na unalea, Na uchungu.
gutwita amezi 9, ukabyara umwana, kurera, Urumva iryo somo baryumva cyane gusumba twebwe.
Wao huwa wanaelewa fundisho hilo zaidi.
Nubwo twabivuga ariko kandi barabyumva.
Hata kama tuongee, lakini wao wenyewe wanaelewa zaidi.
Ariko kandi mu rupfu rwa Yesu abagore babaye intwari biteye ubwoba.
Lakini katika kifo cha Yesu Kristo, wanawake wamekuwa shujaa baada ya kushikwa kwa Yesu na kuweza kuwekwa kaburini.
Nyuma yo gufatwa kwa Yesu no guhambwa, abagabo barahunze, abagabo barahunze kubera ko bari bazi ko aribo bashakwa, nibo bashakwaga, barihisha.
Wanaume walitoroka kwa sababu walikuwa wanajua wao ndio wanatafutwa. Wao ndio walikuwa wanatafutwa. Wao wakajificha.
Noneho ngo bamare kwihisha, abagore ngo baragenda kubera ko bari bazi ko nta na ngaruka zibagarukaho, ko hahigwa abagabo.
Walipojificha, wanawake wakaenda, kwa sababu hawakujua kwamba kuna madhara yoyote. Kulikuwa kukitafutwa wanaume.
Murabizi no mu ntumwa nta mugore wari urimo igihe Yesu yatoye.
Hata kati ya mitume hakuna mwanamke.
Intumwa ziravuga bati baratwishe,
Kwa mitume akasema tutauawa, wakaenda kujificha.
baja kwihisha. Abagore rero nibo twasomye aha ngaha, ngo mu gitondo kare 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 barazinduka, ngo bari bajanye ibihumura neza, nta kindi cyari kibajanye, bari bagiye ngo gusiga Yesu, umurambo wa Yesu.
Wanawake ndio tumesoma hapa. Alfajiri wakaamka, walikuwa wameenda na manukato, hakuna jambo lingine. Walikuwa wameenda kupaka msoga wa Yesu.
Abayuda niko bari bamenyereye ko umurambo ugomba gusigwa ibihumura neza.
Kawaida Wayahudi msoga wangestahili kupaka manukato.
Noneho baragenda, ngo bamare kugenda, bashitse rero basanga Yesu yazutse.
Wakaenda. Walipoenda, walipofika kaburini, wakapata Yesu amefufuka.
Iyo usomye Igiswahili kiza kivuga ngo wanawake wa kwetu wametushitusha, ngo abagore b'iwacu badukanze, bazanye ikintu cyari kimaze kuva mu bitekerezo.
Unaposoma Kiswahili, wanawake wa kwetu wametushitusha. Wanawake wetu wametushitusha, wametushtua. Wakaleta kitu ambacho kilikuwa kimetoka katika mawazo.
Umuntu wahambwe agize iminsi itatu
Mtu alikuwa amezikwa kwa siku 3.
ngo bavuge babarikanze.
Waliposema kwamba amefufuka, wakashtuka.
Mbaye mbarekeye aho ngaho, nzahavuga ejo.
Acha niwachie hapo. Hapo ndio nimefika.
Yesu yazutse, kuko Yesu aracyari mu mva.
Yesu amefufuka. Yesu ako kwenye kaburi wenyewe.
Ndarazuka ejo, ni ho amakuru yo kuzuka tuzayavuga.
Saa hii tunaenda kusema ako kaburini hajafufuka.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimu.
Hanyuma Yesu na ijambo twasomye aravuga ngo nimara kumanikwa
Neno ambalo tumesoma. Akasema wakati nitatundikwa nitaweza kuita mataifa.
ngo ni ho nzirehereza amahanga. Ayavuga rya jambo ryo mu butayu, kama vile nyoka, ngo burya inzoka yamanitswe mu butayu,
Alikuwa akisema neno kwenye maskani, kwenye jangwa, kama vile nyoka, kama vile nyoka ametundikwa kwenye jangwa, ya kwamba ndivyo mwanadamu atatundikwa.
ngo niko umwana w'umuntu azamanikwa. Kandi umwana w'umuntu yacumuriye ku giti, agakiza kaje kagana ku giti.
Na mwanadamu ameasi akiwa kwenye mti, na lazima na wokovu utoke kwenye mti.
Mwibuke ko Adamu nta kindi cyaha yakoze usibye ko yagikoreye ku giti.
Kumbuka Adam, hakuna dhambi nyingine ametenda isipokuwa kula tunda la mti.
Kandi ni ho Imana yari yamubwiye ko ari intsinzi.
Na Yesu Kristo mama, hapo ndio kuna ushindi.
Yari yamubwiye ngo ku giti ntukagikoreho, imbuto yari ku giti.
Ameamua kwa mti usiguse. Tunda ilikuwa kwenye mti.
Adamu nawe yaneshereje umuntu ku giti.
Then Adam ameshinda mwanadamu kwa mti.
Imana igira umugambi, iravuga ngo ubwo waneshereje umuntu ku giti, ku giti nanjye ni ho nzakuneshereza.
The same way na Mungu akasema, kwa sababu shetani ameshinda mwanadamu kwa mti, on the same tree na mimi.
Sema amina. Hari hariho iyindi nzira Imana yari gukora n'izindi nzira, ariko iravuga ngo ku giti ni ho tuzahurira.
Hallelujah. Kulikuwa njia. Mungu angetumia njia zingine, lakini akasema kwa ile mti ambao umekula ndio nitajitundika ndiposa niwakomboe.
Yesu agiye mu butayu, ngo ave mu butayu, ngo atoye abigishwa ba mbere, ngo amare kubatora ni ho havuyemo Yuda.
Glory to God. Alipotoka kwenye jangwa akaweza kuwachagua mitume wa kwanza. Alipowachagua kukatoka Judas.
Satani aracyayiruka, rya jambo gusa karahiga,
Shetani anamtafuta, anamuwinda, anawinda. Shetani anamuwinda.
ngo aragiye aje kumugambanira.
Akaenda kumsaliti.
Ngo amare kumugambanira, Yuda arababwira, arababwira ati noneho rero mbabwira amakuru meza,
Alipomsaliti Judas Iscariot akawaambia, acha niwapashe habari,
umuntu undi buze gusoma
yule ambaye nitambusu ni huyo ndiye mtashika.
no mwebwe murahita mubimenya.
Wewe nyinyi mtajua. Hiyo ndio ishara
Ariko uko muza mubona,
ambavyo mnaona, mnatazama.
nabwiye abantu aho twari turi tugiye gusenga, uku nabwira nanjye byambayeho, n'ubu tuzatubikora.
Ambapo tulikuwa nimeambia watu tulipokaribia kuomba, na mimi ni jambo limenitendekea, hata leo tunafanya.
Kurya muzamubona dusengera umurwayi tukagira ibyumweru bitatu,
Mkiona tukichukua wiki 3 tukiombea mgonjwa, ni udhaifu wetu.
kurya ni ukunanirwa, haba n'iminsi itatu, haba n'umunsi wose.
Siku 3 hata siku moja, ni udhaifu wa kibinafsi, kosa imani.
Kurya ni intege nke zo kwizera.
Hakuna imani.
Ndaho batubwiye ngo tse tudusenga iminsi ibiri,
Hakuna ambapo Biblia inasema tuombe kwa siku 2 3 ndiposa mgonjwa tumuombee.
ngo umurwayi ngo turafata ngo icyumweru cyose. Kurya ni icyacu. Yesu yageze ababwira gusa ngo kwizera kuragukije,
Yesu alikuwa akisema imani yako imekuponya.
kwizera kuragukije.
Imani yako imekuponya.
Nuko niko kazi ba Pawulo ngo baze ibo bakazasigara bagira guca umushwari.
Hivyo ndivyo ilikuwa. Wakina Paulo walipokuja walikuwa wanafanya hivi tu, wagonjwa wanapona.
gutyo, abarwayi bagakira. Araruha akaza asa n'urusha ukuboko, arababwira ati muzoza muzinduka kare kare, igihe nzoba mbaye ngenda igicucu wo kizoza gikoraho.
Akawa ni kama amechoka hata mkono. Akasema amkeni asubuhi, wakati nitakapotembea, yule ambaye kivuli changu, haleluya,
Sema haleluya. Nzagarura izo mbaraga za Yesu. Bibiliya iravuga uko yahozeho kera, uko yarari kera, uko yarari ejo, n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora.
nitarudisha nguvu za Mungu. Mambo hayo yamekuwa tangu awali, vile ambavyo alikuwa tangu awali, vile ambavyo alikuwa jana, ndivyo alivyo leo, na ndivyo ataendelea kuwa.
Imbaraga yahoranye nizo agifite.
Nguvu ambazo alikuwa nazo ndizo bado ako nazo.
Ni ukwisuzuma,
Ni kujichunguza sisi wenyewe.
twarapfuye.
Tumekufa.
Mwami Yesu Kristo, uri kurabona ko turi hano, kandi umugambi wawe urakomeye, kurabona icyatuzanye, ayo yose ni ayacu.
Bwana Yesu Kristo, unaona tuko hapa na kusudi yako ni ajabu. Umeona kusudi letu kwa hapa. Hayo maombi yote ni ubatili mtupu, hayafai.
Ubundi twoganiriye abantu ijambo ry'Imana, tukababwira uburyo Yesu agira imbaraga, tukababwira ubushobozi bwa Yesu, tukababwira Yesu icyo yaje gukora, tukababwira ko yomukiza umuntu akabyakira, yamara kubyakira ukamubwira ngo urakize.
Ingestahili tuzungumzie watu neno, tuwazungumzie vile ambavyo Mungu ni mwenye nguvu, uwezo wa Mungu. Tuambie sababu ya Yesu kuja, na tuambie Yesu anaweza kukuponya, na mtu anapokea. Baada ya kupokea, na unamwambia enendeni, umeamini na umepona.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nibyo biremereye kuruta amasengesho twosenga gusata.
Hiyo ni zito kuliko maombi yoyote tunaweza kuomba.
Yuda aramugambaniye,
Judas akaweza kumsaliti, wakamshika Yesu.
baje gufata Yesu ngo bamare gushika.
Walipofika, acha niwaambie udhaifu wetu wanadamu.
Mureke mbereke aho tugira intege nke. N'ubu nanjye sinzamenya nimba ari Yesu dukoreramwo, nimba ari igice cya Yesu, niba ari intege nke za Yesu.
Sijui kama ni Yesu anatenda kazi ndani yetu, sijui kama ni sehemu moja yake, sijui kama ni udhaifu wa Yesu, sijui.
Ariko intege nke za Yesu ngo nizo mbaraga zacu.
Lakini Biblia inasema udhaifu wa Yesu ndizo nguvu zetu.
Ngo arabaza ati ko murashaka,
Akauliza, mnamtafuta nani?
bati ni Yesu.
Akasema tunamtafuta Yesu.
Ngo basubize ijambo, aravuga ngo nije hasi, bamwikubita hasi.
Akawajibu akasema ni mimi. Wote wakaanguka kifudifudi.
Ko murabona nka Yesu yohunga umurozi,
Mnaona Yesu anaweza atoroka mchawi, atakimbie aje?
Agahunga ngo ntaramusa ngo umurozi, ngo umurozi aramwica.
Eti hawezi kusalamia mchawi, atamuua.
Ariko bati Yesu kutwabaye gute kweli kabisa?
Wanadamu tumekuwa vipi?
Uku ni Yesu tubamwe, ni Yesu w'umwana, ni Yesu w'uruyoya, nurya wavukiye i Betelehemu aracyari mu muvure.
Yesu ndiye ambaye tunamhifadhi. Yesu yule ambaye ni Mungu. Ni Yesu mtoto mdogo. Ni yule ambaye amezaliwa Bethlehem, bado ako katika kwenye holi la ng'ombe.
Ni Yesu wakuze, ni Yesu w'imbaraga.
Ni Yesu ambaye amekomaa. Ni Yesu mwenye nguvu.
Sema haleluya. Ni Yesu watumye kuri Herode ngo yambwebwe.
Haleluya. Ni Yesu ambaye ametuma kwa Herode ya kwamba yule mbweha ni yeye ambaye anatenda kazi ndani yako, ndiye ambaye unamhifadhi, ndiye ambaye mnazungumza na yeye.
Ni ukorera muri wewe, ni uba muri wewe, ni we muzamuganira. None ubwoba bwavuye.
Kwa nini una hofu?
Kandi iyo muhamuririmba ni igitangaza.
Na tena mnapoimba ni maajabu kubwa.
Yandirimbe mwivuga ngo ikorasi ivuga ngo yaduhinduye ibirimi by'umuriro.
Eti amefanya kwa nini?
Ni gute sha?
Mishale ya moto.
Fata microphone.
Igiteye ubwoba ca nijoro ntikizantera ubwoba. Yarafashe maze ampindura nk'ibirimi by'umuriro.
Aho
Ubu ngenda ntwika ngasenya kubw'izina rya Yesu utakomeye.
mwebwe musuye muri iyo ndirimbo mubona ari ukuri.
Na mkirudi kwa wimbo huo ni ukweli.
Oya tureke, reka ndeke gutera za haleluya, tuvuge nk'abantu bitonze.
Hata nisishout haleluya. Kama watu ya kwamba ni yetu ama
Ubonye iyo ndirimbo twaturirimba ni yacu, mubona bihuye n'ibyo twatu.
inaambatana na yale ambayo sisi.
Wowe ugenda utwika wamara ugatinya ibyatsi.
Wewe unachoma na unaogopa manyasi, majani nini?
Oya yetu, oya ngo tugenda dutwika kandi tukagenda tugira gute, dusenya.
Kama we ni moto. Eti sisi huwa tunaenda tukichoma na tukibomoa, tukiharibu.
None ngahe nimumbwire.
Na wewe,
Kandi ariko nzane ibintu nzanyoberwa uko muzamubona.
mimi nimeshindwa.
Satani nta kibazo iki.
Shetani hana shida.
Irabizi ko tuzaturirimba ibyo tudakora.
Shetani anajua tunaimba yale ambayo hatufanyi.
Kandi izi ko tuzaturirimba ibyo tutumva.
Na tunaimba yale ambayo hatuelewi.
Ikavuga ati reka mbihorere baririmbe, ariko nimugoroba ndabakomeje.
Na shetani anasema acha niwache. Wanaimba, lakini jioni nitaweza kuwaumiza.
Ndabanyuza ikimuri imbere gusa.
Nitawaumiza.
Ndabanyuza ikimuri
Moto nitawarusha mishale ya moto watakuja kuona.
ndakinyuza imbere yabo barahunga. Gute? Singaba bashumba tituri njyewe umurozi.
Aje sasa. Eti mchawi.
Nigeze kubwira Imana ngo ndamushaka.
Nimeambia Yesu kwamba nahitaji mchawi.
Ndamushaka nje.
Na mimi nahitaji mchawi.
Mbwira Imana ngo ndashaka umurozi aze.
Nikaambia Mungu acha mchawi akuje.
Aze tubonane.
Akuje tuonane.
Tiyaje.
Na akakuja.
Ako ngasiza aho ngaho.
Nimeacha hapo sasa.
Muzaza kuko baza hanyuma.
Mtakuja kuuliza baadaye kuhusu mchawi huyo.
Ariko uwo Yesu namenye
Yandutiye byose, namuhaye umutima wanje, nawe yaramagije.
aho.
Nta byago byantera ubwoba, yambereye ubuhungiro. Uko bizamera kose azanihanganira.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Imani ishimwe.
Nta byago bizantera ubwoba kubera yuko nzahungira muri we.
Hakuna janga litanihofisha kwa sababu ni makimbilio yangu.
Nta kintu cyodukurikirana twinjiye muri Yesu.
Hakuna kile ambacho kinaweza kukupata na Yesu.
Nta muntu wotinyuka kudusanga muri Yesu.
Hakuna ambaye anaweza kuwa na ujasiri wa kukupata.
Haba n'indwara ndiyo dusanga, haba n'inzara ndiyo dusanga, haba na Satani ndiyo twegera.
Hata maradhi hayawezi kukupata. Hata njaa, hata na shetani.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Hakuna.
Haleluya.
Twari dukwiriye kuza tugenda abarozi bakaduhunga.
Inatustahili
Turi mu nzira nimba bahari bagahunga.
kutembea na wachawi wanatoroka, wanakimbia, watoroke tunapotembea.
Bagahunga, Satani agahunga, akazagenda bwejura.
Shetani anabweka bweka na kikimbia.
Yesu, Yesu, Yesu watujanye ikirumbi mayi ntizatwisha.
Yesu ambaye ametulinda huko Kirumi na adui wetu hakutuua.
Barabizi.
Wengine wanajua.
None umuntu ngugenda ijoro aha ya foroda
Eti mchawi ambaye anatembea usiku akinyemea akijificha ficha.
nanje umwana w'umucyo, umwana w'umucyo
Na mimi kijana, mimi mwana wa nuru.
asema amina.
Amina.
Amen.
Ngo nashaka ngo aha muhumve we, mwumve imbaraga za Yesu.
Nataka muelewe jambo hili. Mjue nguvu za Yesu.
Uwo Yesu ukorera muri twebwe hatetemeki, hatetemeki, hatishwe.
Yesu ambaye anatenda kazi ndani yetu. Hatetemeki, hatishwi. Hatishwi, hatetemeki.
Sema haleluya.
Haleluya. Yeye hatingiki, hatetemeki.
Ntazanyeganyega, oya ntazanyeganyega.
Hatetemeki la Yesu.
Yesu, Yesu. Muzaze mbaye training bate.
Njooni niwapee training niwafundishe.
Maze
Sasa baadaye
reka mvuga aka kantu.
acha niseme neno hili.
Twigeze kuba muri byura, turi ku ishuri, tuja gusengera umubyeyi umwe yari yararwaye ububyimba bwanga kumeneka.
Kuna wakati tumetoka Vyura tukiwa kwenye masomo, tukaenda kuombea mzazi mmoja. Alikuwa na uvimbe, haikupasuka.
Cyo nari mwaka wa kabiri wa Bibiliya.
Tulikuwa kwa mwaka wa pili wa Biblia.
Kwizera kugeza bari baratwigishe kwizera kukagera
Imani ikiwa hapa. Walikuwa wametufundisha imani ikafika hapa.
kugeza aha ngo dushike, baratubwira ngo igiheko bamuroze ngo baza bakijyana, ngo none ndakoyokira.
Imani ilikuwa imefika hapa. Tulipofika wakatuambia ya kwamba irithi wamemtega, ya kwamba wanatembea nayo, hawezi kupona. Hey, wamechukua hiyo irithi wanatembea nayo.
Barakijanye ahubwo bagize neza abatarakimushizeho.
Oh, wamefanya vizuri kutembea nayo. Hawakumwekelea.
None ingorane zindi zihari
Sasa kuna shida gani sasa?
ngo nshike nari mfite nyine abantu banje nshoreye kwize ndabanza ngo mari mvuga kwizera.
Nilipofika nilikuwa na vijana wangu tuka pamoja. Nikaongea kuhusu imani.
Nari ndangije umwaka wa kabiri wa Bibiliya kwizera, nageze ngira ngo umuntu yohinduka ibuye.
Nilikuwa nimemaliza chuo cha mwaka 2 ya Biblia kwa imani. Nilikuwa nikifikia mtu mwanadamu anaweza kugeuka mawe.
Nari nzi ko guhamagara, sinari mbabwiye ngo nahamagaye umurozi.
Nilikuwa nimwambia nimeita mchawi, simwambia.
Nageze mvuga ngo ndashaka iki ngiki, nkabona kiraje, hariho icyo nshaka gukora.
Nilikuwa nikisema nahitaji hili. Naona inakuja. Kila ambacho ina maana nataka kufanya.
Ngo mare ndababwira ngo turatamba, nta sente twagiraga.
Nikawaambia tutacheza na hakuna keyboard.
Iyo tugira sente tuba twaraharibishije ibintu.
Kama tungelikuwa na keyboard tungeharibu vitu.
Nukuri kw'Imana twebwe twahombye igihe cyacu kwa yari ingoma n'amafene gusa.
Sisi ilikuwa ni ngoma hii ya kawaida.
Iyo senti haba igihe cyacu senti kaza senti ukaza senti.
Wakati wetu keyboard kama ingelikuwa, kama kungekuja keyboard.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Imani ishimwe.
Yafashe imbaraga zose, imbaraga zose.
Amechukua nguvu zote. Nguvu zote.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kwizibumbira muri Yesu.
Akaziweka ndani ya Yesu.
Warangize Yesu aramuduha.
Ndipo akatupea Yesu.
Aravuga ngo Yesu abe muri mwebwe, Yesu akorere muri mwebwe, Yesu agendere muri mwebwe, Yesu ature muri mwebwe.
Akasema Yesu awe ndani mwenu. Yesu afanye kazi ndani mwenu. Yesu atembee ndani mwenu. Yesu aishi ndani mwenu.
Sema haleluya. Yesu atubamo, ntaba hirya yacu.
Haleluya. Yesu anaishi ndani yetu. Haishi nje yetu. Anaishi ndani yetu.
Igisirimba kimwe tagira abantu nabo bazabagaya ngo igisirimba muze mukireka,
Na gisimba kucheza tu moja. Kusia watu ambao mtazuia wenye wa kucheza kisilima muwaruhusu.
si kibi oya,
Si mbaya. Kumchezea Mungu ni vizuri.
ako namwe muzamuduhakire iri ku rugero,
Lakini nyinyi dozi yenu msi overdose, hapana. Lazima iwe.
muze dumupimira, ntimukazamurinda ngo abantu bicare bajya bazabicara.
Ni kiasi kiasi, ni kiasi tu.
Kandi kera njewe kubera kwanga nyine bene ibyo nageze tora abantu dutambana,
Kuna wakati nilikuwa nikichagua watu ambao tutacheza na wao, ambao tuna roho moja, ambao tutatamatisha pamoja.
dufite umwuka umwe inzi turangiriza rimwe. Naho gamwe aba bantu benshi bari mu kuza mugatamba bagatangira umwe agira gutya kurya batubwatiye ibintu byarambiranye,
Lakini wengine wanakuja, mnacheza, mmoja anaanza kwenda, wakisema ati tumechoka.
bati ngahe mwebwe mukomeze twebwe turananiwe, nuko ibindi bisigaye tuzaba tubimenye.
Eti nyinyi muendelee, sisi tumechoka. Tumechoka. Mambo mengine tutajua baadaye.
Umwe akaza undi akaza undi akaza.
Mwingine anakuja, mwingine anakuja.
Nimuzoza mubona abo bantu batangiye kugira bene ibyo ngibyo,
Mkiona watu wameanza kunyemea na kutoka nje,
muze muhagarara batazoza batuvangira, ugasanga ibintu byacu birasa n'ibidafite imbaraga kandi zifite imbaraga.
jua watakuja utapata mambo yetu haitakuwa na nguvu tena.
Cyangwa muvuge mutaba naba naba nibabanze baze dutame.
Ama mchague watu fulani mcheze na wao.
Ngenda akosa nta bikosa nza mbibonamo,
Hakuna makosa mkichagua.
kuko umuntu azamavundura kiriya ndi muzi yo yiriwe
Kuna wengine anakuja anatoka huko na mjui alikuwa ameshinda wapi.
avuye mu mujyi akamaza gusaha yitwa nka
Ametoka town na amekuja akikimbia.
uyu wacu avuye.
Huyu ametoka wapi?
Nari umwigisha uzi gupanga ibintu,
Mimi nilikuwa mwalimu anajua kupanga.
ni umwigisha mwiza, ariko
Mimi ni mwalimu mwema ambaye anajua kupanga.
turi kumwe rero.
Tu pamoja.
Nuko Yesu baramufasha
Yesu akamshika.
ngo amare kumufata, nako bataramufata,
Walipomshika kabla ashikwe,
Yesu abwira abigishwa, arababwira ati ngiye gupfa.
Yesu akawaambia mitume, akaambia wanafunzi wake, nakaribia kufa, mimi nitakufa.
Noneho ngiye gupfa. Satani ngo arebe,
Shetani alipotazama
aravuga ati uyu bwana aho bigeze ko ndabona mu rupfu hazava maneno,
akasema, huyu mtu ambapo amefika hapa, ninaona kwa kifo chake kutakuwa na maneno.
nkwiriye gushakisha uburyo adapfa.
Ni vyema nitafute mbinu huyu ndugu asikufe.
Mwumve Satani yamaze kubona ko kera urugendo rwa Yesu akazatekereza atari uyu nguyu yoba ari uzomponda umutwe, kandi karaguma kugarura iby'urupfu,
Shetani ameona safari ya Yesu, akaona huyu ni yeye ataniponda kichwa. Ameanza kuleta mambo ya kifo.
uru rupfu rwonkoraho.
Hii kifo cha Yesu itakuja kuni, akatafuta mbinu ya kufanya Yesu asikufe.
Yiga amayeri yo guhindura ngo Yesu nda. Yesu amaze kuvuga ibyo gupfa, aba yinjiye muri Petero, yamamubwira ati buza Yesu areke guma kuvuga ibyo gupfa, mubwira areke gupfa.
Yesu alipoongea kuhusu kifo, shetani akaingia kwa Petro. Akaambia Petro, umkataze Yesu asiongee kuhusu mambo ya kifo. Mwambie asiongee mambo ya kifo.
Ibyo gupfa ni ukugira gute?
Mambo ya kifo yana maana gani?
Petero barasimbye kera, yamabwira Yesu atari kwa ayo magambo uri mu kuzana yo gupfa wayaretse.
Petro akasimama. Akaambia Yesu, kwa haya maneno naleta kifo, kwa nini siwache?
Ariko yahereye ku musozi ayavuga ngo bace ingando eshatu.
Alikuwa ameanza kwenye mlima. Alikuwa akisema wajenge nyumba tatu.
Harya rero hari abantu baza bahasobanura bakagira ngo yahavuze neza, yahavuze nabi.
Kuna wengine wanaeleza, wanafikiria ameongea vizuri. Alikuwa amesema vibaya.
Satani kera yari yamuteye, yamamubwira ngo tugume ku musozi tureke kumanuka Yerusalemu, utazoza guhura n'ingorane.
Shetani alikuwa amemtembelea Petro. Akasema tujenge nyumba tubaki kwenye mlima tusiteremke. Tusikutane na shida.
Ese turumvikanye?
Yes.
Hega ni cyo yaravuze.
Alikuwa amesema hivyo.
Yesu aba yamubonye, ariko izo zari imbinu za Satani.
Yesu akamtambua. Ilikuwa ni mbinu ya shetani.
Yari yamaze kubona mu rupfu hazavamo ikintu, aravuga ati ubwo uyu murindi wabaye ibyo kumugarura ko ndabona bitikagoye, reka nshakishe.
Alikuwa ameona katika kifo cha Yesu kutapatikana kwa sababu ya hii jambo. Kumrudisha, acha nitafute.
Aba yinjiye muri Petero ku musozi biranze, baramanutse ngo bagere mu nzira.
Akaingia ndani ya Petro. Kwa mlima ikakataa. Wakateremuka.
Yesu agarutse rya jambo ati nzopfa nyuma y'iminsi itatu nzuka.
Yesu akarudi. Akamwambia nitakufa. Baada ya siku tatu nitafufuka.
Petero aramubwira ati ariko Yesu ayo magambo haguma kuvuga Mwamwibuka ko Yesu yamubwiye ngo mva inyuma Satani?
Petro akamwambia, haya maneno Haukumbuki? Yesu alimwambia nini? Alimwambia Petro aje, toka nyuma yangu wewe shetani.
Mwariko koma ngo niki yaramubwiriye?
Toka nyuma yangu.
Yari yamenye ko Satani yafashe mbinu zo kugira ngo utafe.
Alikuwa amejua shetani anatumia Petro.
Iyo ni yari intambwe ya kabiri ya Satani.
Hiyo ni hatua sehemu ya pili ya shetani.
Ku musozi baramanutse ngo bagere mu nzira, arasubira mwinjiyemo ngo agere aho noneho aba Satani ni igitangaza.
Kwenye mlima wameshuka, walipofika chini amekuja tena. Ndiposa shetani ni mtu wa ajabu.
Yesu ngo aja gusenga, ngo ashike atangiye gusenga, ngo Imana isubira igarura picha y'urupfu, imwereka urupfu agiye gupfa, ngo iri mucisha imbere.
Yesu akaenda kuomba. Alipoanza maombi, Mungu akaleta picha ya kifo, akamwonyesha kifo atakufa, akampitisha mbele.
Satani abaragurutse aja mu gutwi kwa Yesu, aramubwira ati wewe saba iyi nzira sinziza, senga iyi nzira sinziza.
Shetani akasimama, akaenda kwa masikio ya Yesu, akamwambia omba, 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 hii njia si rahisi.
Niho Yesu yavuze ngo nimba bishoboka iki gikombe kindeba.
Yesu akaomba, kama inawezekana kikombe hiki kinipite.
Ko turumvikana ariko uru rupfu mu nyigisho za Bibiliya baravuga ngo Yesu yaravuze ngo niba hariho iyindi nzira yo gucungura umwana w'umuntu atari iyo gupfa mpaye mbona iyi foto mbonye, nimba ihari zana iyo ngiyo, nawe iyi ngiyi yo nanje mbonye ko igoye.
Mnaelewa jambo hilo? Hii kifo kwa mafundisho ya kibibilia wanasema Yesu alikuwa amesema, na kama kuna njia nyingine ya kukomboa mwanadamu ambayo si msalaba, hii picha ambayo nimeonyeshwa, kama kuna hiyo njia, Mungu leta hiyo njia. Lakini hii ya kusulubiwa kwangu ni ngumu, lakini kwa ni sauti ya shetani ili
Ariko ryari ijwi ryande? Ijwi rya Satani ryo kugira ngo arwanye urupfu rwa Yesu, agakiza kabe karabuze.
aweze kuzuia kifo cha Yesu, wokovu tuikose.
Muri segonda imwe Bibiliya iravuga ngo marayika ngo aramugoboka.
Kwa sekundi moja Biblia imesema malaika akamkujia.
Bibiliya niko izivuga ngo marayika w'Imana aramugoboka, ngo amare ngo amwongere imbaraga, ngo amusubizamo imbaraga, ngo amusubizemo imbaraga.
Biblia inasema hivyo, malaika wa Mungu akakuja, akamwongezea nguvu, akamwongezea nguvu, akamwongezea nguvu.
Sema haleluya.
Haleluya!
Yesu ngo ahindura isengesho, ubwo ngo yamahindura isengesho, ngo ndibe uko nshaka, ngo ariko bibe uko Data wo mu ijuru ashaka.
Yesu akabadilisha maombi, akabadilisha maombi, akasisiwe mapenzi yangu bali iwe mapenzi yako Bwana.
Sema haleluya.
Haleluya.
Yashitse Satani ati ese uyu muntu
Shetani akasema huyu mtu.
nuko Yesu baramufata, ngo bamare kumufata.
Yesu akashikwa. Aliposhikwa Yesu,
Sinababwiye ko nibuze kuvuga mu kanya gatoya
nimeambia kwamba
amategeko bishe.
nitawaambia sheria ama torati ambazo wameharibu.
Ni ukuvuga ko
Inasema nini?
hariho uburyo amategeko yarateguye yo kugira ngo umuntu apfe.
Kuna jinsi gani torati ama sheria ilikuwa ikifanya kazi ili mtu akufe.
Ayo mategeko rero yategerezwaga kurengera Yesu,
Hizo sheria ingeweza kumponya Yesu, ingeweza kumwokoa Yesu.
yarashoboraga kurengera Yesu, ariko kubera ko Imana yari imaze kwinjira neza neza, yiga uburyo abantu bica ayo mategeko kugira ngo
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameingia, Mungu akaona vile wanadamu na lazima wasifuate sheria ili Mungu afikie kwa lengo lake.
Imana igere ku ntego. Ngo baramufata, ngo bamare kumufata bamufata mu ijoro.
Wakamchukua. Aliposhikwa, akashikwa usiku.
Murabizi ko yari yagiye gusenga, niyo bamusanze, ngo bashike baramufata, ngo bamufate bama bamuzana, bamujana kwa Ana.
Alikuwa ameenda kuomba. Hapo wakampata, wakamshika. Walipomshika wakamleta, wakampeleka kwa Ana.
Ana yari umutambyi mukuru, sebukwe wa Kayafa, niyo bamugejeje bwa mbere.
Ana alikuwa ni kuhani mkuu, alikuwa ni baba mkwe Kayafa. Hapo ndipo alimleta mara ya kwanza.
Uje kubisoma muri Yohana ibice 18 n'umurongo wa 19
Mtasoma katika Yohana 18 ukurasa wa 19
na 18 n'umurongo wa 20.
na 18 na 20.
Ngo agere kwa Ana umutambyi mukuru, ngo yamubajije ikibazo kimwe gusa, aramaza ngo ese n'inyigisho nyabakuri mu kwigisha?
Alipofika kwa Ana, kuhani mkuu, akamuuliza swali moja. Akasema, ni mafundisho gani unafundisha?
Yesu ngo amusubize ijambo, aramubwira ngo inyigisho nigishije, ngo nazigishije ku mugaragaro, ntabwo nigeze nigisha nihishe.
Yesu akamjibu akasema, mafundisho nilifundisha, nimefundisha hadharani peupe, sijafundisha nikijificha.
Ngo iruhande rw'iyo hari umusirikare, ngo ava mu rusha rukubita Yesu,
Na kando yake kulikuwa mwanajeshi, akamchapa kofi.
aramubwira ati wa mushenzi we, kurasubiza umutambyi mukuru gute?
Akasema, unaweza kumjibu aje kuhani mkuu hivyo?
Ndiko ndabona Ana tiyari harya mu gashamba k'Igetsemani, igihe Yesu yavuze ngo niwe, abantu bakitura hasi.
Mimi nikaona Ana hakuwa kwenye bustani la Getsemani wakati Yesu amesema, watu wakaanguka chini.
Iyaza kubimenya n'uyu musirikare taba yarakubise Yesu, yari kumenya imbaraga ziri muri Yesu.
Kama angelijua huyu ni Yesu na huyu mwanajeshi, hawangemchapa kofi. Angejua nguvu zilizomo ndani ya Yesu.
Yesu araceceka, ndabacunze kubita.
Yesu akanyamaza. Anawangoja nichape.
Aranamubaza ati ese nkoze iki?
Akamuuliza, nimefanya nini?
Eh, Ana aravuga ati uyu bwana ibi bisubizo byiwe ndabigenza gute?
Kuhani mkuu akasema, haya majibu yake nitafanyaje?
Ahita ngo aramufata amujana kwa Kayafa.
Akamshika, akampeleka kwa Kayafa.
Ariko yavuye aho kera bamuboshe, kera bamushize muri komande, nta muntu umuvugira, nta se wabo, nta nyina wabo, nta nyirasenge,
Lakini akatoka pale alikuwa amefungwa. Alikuwa amefungwa na mapingu. Hakuna mtu wa kumtetea. Hakuna anko yake, hakuna mama wa kambo, hakuna mtu yeyote.
ntaki. Ngo bamujana bamuboshe, ngo amare gushika iwe ndiyahatinze.
Akampeleka akiwa amefungwa. Alipofika yeye hakukaa hapo.
Bibiliya ndizivuga cyane ibintu byahabaye.
Biblia haisemi sana mambo yamefanyika hapo.
Ngo ave avuye kwa Kayafa, bamavuga bati nimumujane kwa Pilato.
Alipotoka kwa Kayafa, wakasema mpeleke kwa Pilato the governor.
Baramujana.
Wakampeleka kwa governor.
Pilato ni we wari wiyungirije Kaisari.
Pilato ndiye alikuwa ni deputy wa Kaisari.
Ubwo rero iyo ni inzira y'agakiza.
Hiyo ni njia ya wokovu.
Ese turacyari kumwe?
Tu pamoja.
Sema amen.
Amen.
Ngo bamujana kwa Pilato. Ngo ashike kwa Pilato amubaza ibibazo bine.
Wakampeleka kwa Pilato. Pilato akamuuliza maswali 4.
Si n'ibibazo, ni ibyabereye aho.
Ni yale ambayo yametendeka hapo.
Icya mbere
Ya kwanza
yaramubajije ngo ese uri mu kubuza abantu ngo ntibatange umusoro,
amemuuliza, je, unawakataza watu kutoa ushuru?
kandi ngo byari ibirego by'ibinyoma.
Na ilikuwa ni mashtaka ya uongo.
Muribuka ko rimwe hari umuntu waje baramubaza ati ese biremewe gutanga umusoro?
Mnakumbuka kuna mtu amekuja akamuuliza, je, inaruhusiwa kutoa ushuru?
Arabaza ati aya mafaranga yanditseho nde?
Akasema hizi pesa kumeandikwa nani?
Nibwo yatumye umwigisha umwe ndagenda aje gufata urufi, nushika urwasamura urarusangamo amafaranga.
Akatuma mwanafunzi mmoja, enda na uchukue samaki na uweze kufungua kinywa, utapata sarafu ndani.
Taha Imana itazibikira.
Yesu hawezi kosa kuwa na akiba pale pote.
No mu kanwa k'injanga habamwo ifaranga z'Imana.
Hata ndani ya samaki kuna sarafu ama pesa za Mungu.
Murebe igitangaza, urufi yashitse afata nirwo yasamuye, yamara usangamo ifaranga.
Ajabu, samaki ambaye amevua hapo ndiye amefungua kinywa, akapata sarafu ziko ndani.
Akoyima ko murumva izo mbaraga za Yesu yashitse urufi arazizanye, ngo bashike barazitanga.
Unasikia nguvu za Yesu. Katika samaki kuna pesa, hizo pesa zikaletwa, wakatoa.
Yesu ngo araceceka, amubaza ikibazo cya kabiri
Yesu akanyamaza. Wakamuuliza swali ya pili,
ngo ese ni we urimo kwiyita umwami w'Abayuda?
je, wewe ndiye unaitwa ya kwamba ni mfalme wa Wayahudi?
Yesu ngo amusubiza ijambo rimwe
Yesu akamjibu neno moja, akasema wewe mwenyewe umeongea.
ngo urabivuze. Ariko Yesu arazi gusubiza
Na Yesu alikuwa anajua kujibu, na alikuwa ni kana kwamba alikuwa akiongea.
kandi agasa n'uhawunaka. Urabivuze, aracecetse. Amubaza ikibazo cya gatatu,
Akanyamaza, wewe umeshasema mimi ni mfalme.
wavuze ko wosenya urusengero twubatse imyaka n'imyaka ukarusenya mu munsi umwe ukarwubaka iminsi itatu.
Eti je, umesema tunaweza kubomoa hekalu hili na uweze kulijenga kwa siku 3?
Mu gitondo sinababwiye ngo Bibiliya igira imvugo yayo,
Asubuhi nimeambia Biblia ina msemo wake,
kababwira ngo abantu n'abasirikare bagira imvugo yabo, n'Imana ikagira imvugo.
na wanajeshi wana msemo yao, na Yesu Kristo ana msemo, lugha yake.
Yesu ibyo yavuze, imvugo yari kuvuga yo kumara iminsi itatu,
Yesu yale ambayo amesema, lugha ya kujenga hekalu kwa siku 3.
ntiyaravuze itorero, yari kuvuga umubiri we, avuga ko umubiri uzapfa ariko nyuma y'iminsi itatu akazuka.
Alikuwa hakuwa anasema hekalu lile, alikuwa anasema mwili wake. That my body has to die after 3 days I shall rise again.
Ariko iyo mvugo ntibabimenye, bati waravuze ngo uzarusenya.
Lakini huyo msemo hawakuelewa. Umesema utaweza kuharibu mwili na uweze kujenga kwa siku ya 3.
Yesu araceceka.
Yesu akanyamaza.
Bamubaza ikibazo cya kane,
Akamuuliza swali ya 4.
ni gute wagome ku inyigisho zawe zagomesheje abantu?
Je, mbona mafundisho yako imefanya watu wagome?
Yesu ngo araceceka.
Yesu akanyamaza.
Amubaza icya kane,
Akamuuliza tena.
ngo arasora amazi ati se ni wewe mwami w'Abayuda?
Akamuuliza, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Aravuga ngo wabivuze.
Akasema wewe mwenyewe umekwisha kusema.
Pilato
Pilato
aravuga ati yemwe nta cyaha mubonye.
akasema mimi hakuna mashtaka yote namuona.
Iyindi nzira ya Satani yo kugira ngo Yesu nta ni iri jambo Pilato yavuze,
Njia nyingine ya shetani ili Yesu asikufe. Neno hili Pilato amesema kwamba hakuna mashtaka ambayo imempata imemshika, ya kwamba there is no any charge against you, ya kwamba ili Yesu asikufe.
iri ryo kuvuga ngo nta cyaha, kwari kuvuga ngo Yesu areke gupfa. Sinzi niba muhamunumva kuvuga ngo nta cyaha kandi ntacyo nyine yari afite, ariko kwari ukuvuga ngo mureke ndapfe kubera yuko nta cyaha afite.
Sijui kama mnanielewa mbinu ya shetani kusema kwamba hakuna hatia na Yesu hakuna dhambi Yesu alikuwa nayo, lakini ilikuwa acha asikufe kwa sababu hana hatia, hana dhambi.
Baraceceka.
Wakanyamaza.
Aravuga ati ariko uyu muntu ni uwahehe, ni uwahehe, ni uwahehe?
Lakini akasema huyu ni wa wapi, ametoka wapi, ni mtu wa wapi?
Bati ni uw'iGalilaya, ni umunyegalilaya.
Wakasema ametoka Galilaya, kwa sababu ni Mgalilaya, pelekeni yeye kwa Herod.
Bati ubwo ari umunyegalilaya nimumujane kwa Herode. Ibyo iyo sene yose ni ya nijoro.
Hiyo scenario yote ambayo imefanyika hapo, wakapelekwa, akaenda kwa Herod.
Babamugize gutya, barajanye no kwa Herode. Bibiliya iravuga ngo Herode ngo yari ategereje kuri Yesu ibintu bibiri.
Biblia inasema Herode alikuwa amemngoja Yesu Ajibu mambo mawili.
Ngo abanza mumenye, ngo namara ngo amubwire ngo akore igitangaza kimwe, kubera yuko yari yarumvise inkuru.
Amjue kwanza. Baada ya kumjua amuombe kutenda muujiza. Alikuwa amepashwa habari ya kwamba anatenda miujiza.
Sema haleluya. Bibiri iravuga ngo Pilato na Herode ngo ntibacanaga uwaka, ntibageze bavugana, ariko ngo umuntu wabahuje Yesu abatangiye akazi.
Biblia inasema Pilato na Herod hawakuwa wanashirikiana. Hawakuwa wanashirikiana. Lakini yule ambaye amepatanisha, Yesu akaanza kazi, upatanisho.
Sema haleluya. Yesu abatangiye guhuza abantu, abangana atangira kubahuza, kandi yari ataragera ku musaraba.
Yesu ameanza kupatanisha, the work of reconciliation. Hallelujah. Yesu ameanza kureconcile.
Yesu yasye kugira ngo ahuze abari babiri babumwe.
Yesu amekuja so that he may reconcile the two to become one.
Sema amen.
Hallelujah. Wow, glory to Jesus. Mwumvishe jambo.
Mwaryumvise?
Karahuza Pilato na Herode.
Ndisubiremo. Pilato na Herode ntibavugaga rumwe, bari abanzi, ariko ngo bahujwe na Yesu.
Come on, hawakuwa wanashirikiana. Walikuwa maadui. Lakini Yesu already ameanza kazi ya kupatanisha.
Yesu atangira guhuza abantu, kandi ataraje ku musaraba.
The work of reconciliation. Akaanza the work of reconciliation. Na hajaenda kwenye msalaba. Glory to the Lord.
Yariko ashaka kwerekana ibintu, ati ibintu biri mu nzira, nje guteranya kwangana ntibyakagombye kubaho, kuko Yesu yaje kuduhuza.
Alikuwa anataka kuonyesha mambo. The process that I'm doing. I have come to unite. Nimekuja kuunganisha. Kwa sababu Yesu amekuja.
Ni nako Pasaka ya gatatu ni kwivuga ngo ni upatanisho, ni ukuduhuza.
Pasaka tatu inasema hivyo. He came to reconcile. Amekuja kupatanisha.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Niko bisobanura.
Yesu Pasaka inasema hivyo.
Ngo ashike kwa Herode, dore ibintu bine byahabaye.
Alipofika kwa Herod, sikiza mambo manne imetendeka.
Ngo yamubajije ibibazo byinshi,
Amemuuliza maswali mengi.
ntiyamusubiza haba na kimwe.
Hakumjibu hata moja.
Kandi kurya uzubona ikintu kize gisenya mu rugo
Na vile ambavyo unaona kila ambacho kwa nyumba kinafanya kuwe na farakano ni wakati mmoja anaongea mwingine ananyamaza.
ni igihe umwe avuze undi ntasubize, kandi urya wicecekeye undi akavuga ngo yamusuzuguye.
Na yule ambaye amenyamaza na mwingine anasema amenidharau kwa nyumba.
Kandi niko biza bigenda.
Inakuanga hivyo mafarakano kwa nyumba.
Niyo uvuganye n'umwana akakwihorera, uzamuvuga ngo yagusuzuguye.
Hata ukiongea na mtoto anyamaze, unasema mtoto amekudharau.
Umugabo yabaza umugore ijambo, yabona ryaje ritameze neza, yaceceka ngo yongeyeho no kumusuzugura.
Mume akiuliza mke neno na akiona hiyo neno si mzuri na kinyamaza, na mume anasema hata umenidharau pia.
Yesu yaracecetse.
Yesu akanyamaza.
Pilato, Herode arabaza, araceceka.
Herod akajiuliza, akamuuliza, akanyamaza.
Ngo baramusuzugura cyane, abasirikare aho ngaho basuzuguye Yesu bibi.
Wanajeshi wakamdharau Yesu sana, akanyamaza.
Araceceka. Ngo baramushinyagurira, bakazamubwira bati ese ko wageze uvuga ngo ufite imbaraga, none ziriye?
Wakaweza kumshutumu. Wakaanza ulikuwa ukijigamba kwamba una nguvu, nguvu zako ziko wapi? Wanamshutumu.
Araceceka.
Yesu pia akanyamaza.
Ubundi kera tukirwana,
Kitambo tulikuwa tukigombana.
iyo wabonaga umuntu yagize akarimi kenshi,
Kama wakati kama ungeliona ndugu kijana ndiye anaongea sana.
waba witeguye kumukubita.
Unajua utamchapa huyo ndiye atachapwa.
Umuntu w'akarimi yageze agira intege nke.
Ule wa kusema sema mkitaka kugombana, yeye ni mtu hana nguvu huyo.
N'ubundi umuntu urangamye ntazavuga, uza uvuga agaceceka, ukuvuga agaceceka, ukaza kumva ikofi.
Mtu wa nguvu mkali haongei. Ukiongea yeye ananyamaza. Ukiongea ananyamaza. Yeye unasikia kofi tu umechapwa.
Ariko abantu bakoranye na Yesu ntizanyobera uburyo batabaye ibyihebe.
Wale ambao wamefanya kazi na Yesu. Nashindwa kwa nini hawakugeuka magaidi wengine wakali.
Yesu yo training umuntu akoroha.
Yesu Kristo anaweza kukutrain na uwe mwepesi, mtu mdogo, na sisi si wepesi.
Ko murabona natwe nditworoshe kandi twarasanze yaragiye.
Na sisi tumepata menda, lakini sisi si watu wa hivi hivi.
Sema amina.
Haleluya. Sisi si watu wa hivi hivi, si wepesi.
Ntitworoshe. Oya, Satani yatubonye ntugire ngo azayoroherwa.
Shetani akituona, yeye usifikiria huwa anatoroka.
Bibiri iravuga ngo abamarayika ngo yabagize imiyaga, ngo aze kutugeraho, ngo aduhindure imiriro.
Wa malaika amewafanya pepo. Alipofika kwetu akatubadilisha moto.
Nta wundi upfa kwegera umuriro, umuriro ntuza wegerwa, uzutwika amabuye, ugatwika ibiti, ugakamya n'amazi.
Hakuna yule ambaye anakaribia moto. Moto hawezi karibiwa. Moto unachoma mawe, unachoma miti, unamaliza mito.
Umuriro w'ijuru urakomeye.
Moto wa mbinguni ni wa ajabu.
Sema haleluya. Ko ndavuga umuriro w'Imana, umuriro Imana iza yatsa muri twe, uzukamya n'amazi, uzunywa amazi akayarangiza, ugatwika n'ibiti n'amabuye.
Haleluya. Moto wa Mungu, moto ambao Mungu anawakisha ndani yako, anaweza hata kuzima maji, hata mito inaisha. Unachoma mawe na miti.
Sema amen.
Haleluya.
Ikintu cyatangaje, Herode ngo arahanura,
Ajabu ni hili. Herod akatabiri,
ngo aragenda azana umwenda
akaleta
ngo urabagirana,
vazi ambayo
ngo wambaraga abami.
ilikuwa ikivawa na wafalme.
Ko turumvikana, ngo amara arawumwambika.
Mnasikia jambo hilo? Akamvika vazi la kifalme Herode.
Herode Kandi aho ngaho ntugire ngo bari kwamufata ngo ni umwami,
Na usifikie kwamba alikuwa akimchukua kama mfalme.
bari bamufata nk'umuhungu wagumutse, w'umunyisirayeli wagumutse, uwaye wigira utuntu.
Walikuwa wakimchukua kama rebel, a person, yule ambaye ni rebel, yule ambaye amejifanya vitu fulani fulani.
Ariko barenga hiya bakavuga ati uyu wacu ati ibitangaza ni mu gukora,
Lakini wakifika nyuma yake wanasema huyu ndugu maajabu ambayo anatenda na miujiza.
ati abona abatambyi bati kandi afite abafana.
Miujiza hao ni makuhani walikuwa wakisema. Na walikuwa wanasema ana mashabiki wengi.
Ikibazo dufite ni abafana turi mu kugira ngo turamukoraho.
Mashabiki. Tukijaribu kumgusa mashabiki wake.
Ati kandi yewe umuntu wazuye abantu ntabwo turazura.
Na yule ambaye amefufua watu na sisi hatujafufua, hao ni makuhani sasa.
Yako Yesu we. Nuko niko bageze bavugira, ariko ntibabivuge masevire,
Makuhani walikuwa wakisema hivyo wakimsengenya, lakini hawangesema kwa raia.
bakikomeza.
Walikuwa wakijaribu, lakini wakifika kando, siku moja wakasema, mbona najibu maswali na maneno ambayo anasema na hakusoma?
Ariko hirya bakavuga bati uyu nguyu. Ndetse umunsi umwe ngo baravuze bati ko ari mu gusubiza ibibazo n'amagambo avuga kandi atarize. Uyu ese yibyiwe ni ibiki?
Huyu, je, mambo ya huyu mtu ni gani?
Ati ubwenge afite nico kiza gituma ubona n'umuntu utarize Yesu yamugezemo azavuga umuntu agatangara,
Hekima anayo. Ndio sababu mtu ambaye hajasoma, Yesu akikuja kwake anaongea, watu wanastajabu.
ukayoberwa ayo mashuri aho yayakuye.
Unashindwa ametoa wapi hayo masomo.
Ese turacyari kumwe?
Tu pamoja.
Sema amen.
Amen.
Nuko Herode atewe nimumwambike mumusubize kwa Pilato.
Herod akasema mvike vazi hilo mrudishe kwa Pilato.
Baramwambika asubira kwa Pilato.
Kwa Pilato akarudishwa. Akarudishwa kwa Pilato.
Ngo agereyo,
Alipofika kwa Pilato,
ngo ashike noneho Pilato ngo aramukubita.
walipofika huko, Pilato akamchapa.
Ariko ngo yamukubitaga ngo ashakisha uburyo yomucikisha ngo ntapfe.
Yeye alikuwa akimchapa akijaribu mbinu ya kumtorokesha atoroke aende.
Imana ikavuga ati kabaye.
Na Mungu anasema haya mambo, na shetani anaambia Pilato, mponye huyu mtu mtoroke.
Satani akabwira Pilato ati wowe kiza uyu muntu. Sinzi niba mwamunumva ko ndavuga inzira za Satani, processus zo kurwanya agakiza.
Sijui kama mnaelewa. Anasema mbinu za shetani, njia ili shetani Mungu Yesu asituokoe, asituletee wokovu.
Icya kabiri, Pilato arongera aravuga ngo nta cyaha.
Jambo la pili, Pilato akasema hakuna hatia, hakuna dhambi, hakuna mashtaka.
Icya kane,
Jambo la nne, jambo la tatu, akauliza watu, ni nani ambaye nitaweza kumweka huru kati ya Baraba na Yesu?
icya gatatu nako abaza abantu ngo uwabohora hagati ya Baraba na Yesu.
Ni nani nitaweka huru?
Abantu bamavuga bati ufungure Baraba birazotwica kandi azatwiba kuko ni umugizi wa nabi, ni we dushaka, turashaka
Watu wakasema awekwe huru Baraba ili yeye atuue na tuibe, kwa sababu yeye ni jambazi, ni mwizi. Yeye ndio tunataka kumwachilie.
mwumve, turashaka Baraba.
Tunataka huyo jambazi Baraba.
Imana ataha ni sawa,
Sasa Mungu akasema hapo ni sawa sasa.
aha ni sawa, Baraba nagende ngo amare.
Hapo iko sawa. Acha Baraba yaachiliwe, awekwe huru.
Aha ni ho Pilato yakarabiye,
Ndiposa baadaye sasa Pilato akasema kwangu imekwisha, mimi damu ya Yesu isihesabiwe kwangu, ihesabiwe kwenu.
jewe amaraso ye azababeho. Ntiyarazi ko amaraso ya Yesu nyine ari cyo agiye kumeneka.
Hakuwa anajua ya kwamba damu ya Yesu hakika imekuja ili mwangiko wa ajili yake.
Yaraje nyine ari ayo koza abo bantu.
Damu ilikuwa imekuja iwasafisha watu.
Baririmbye n'indirimbo ivuga ko amaraso ya Yesu yaje kutwoza.
Wameimba hata wimbo ambaye imesema damu ya Yesu imekuja kutusafisha.
Yamavuga ati ndakarabye, aya maraso agiye kuva y'uyu muziranenge, umuntu utagira icyaha agenda azababeho.
Pilato akasema damu hii ambayo itamwangika ya huyu mtu ambaye hana hatia iwe ihesabiwe kwenu.
Gupfa kuba kurabaye.
Na kifo kikakuja.
Soma aya magambo, amakosa arindwi rero bakoze.
Acha tusome makosa 7 ambayo wametenda.
Icya mbere, itegeko bishe,
Ya kwanza, sheria matorati ambao wamekosa kutii.
bamufashe hadakurikijwe amategeko.
Wamemshika bila kufuata sheria.
Amategeko yari ameze gute?
Sheria ilikuwa inasema nini?
Yafashwe n'abantu bari muze kumucira urubanza, kandi ntibyari byemewe ko abantu bacira umuntu urubanza
Ameshikwa na watu ambao watamhukumu, na haiku inaruhusiwa ya kwamba wale ambao ni hakimu ambao wakuhukumu, ya kwamba wao ndio watamshika.
ko ari bo bafata umuntu. Icya kabiri, yafashwe nta mandadare,
Jambo la pili, ameshikwa bila kuwa na arrest warrant.
nta rwandiko bari bafite rwo kumuhagarika.
Hakuna barua wamepewa ya kumarrest.
Icya gatatu, yafashwe nta cyaha bamurega,
Haja tatu, ameshikwa bila kuwa na dhambi ama Yeyote ambaye wanamshtaka.
Mwibuke yuko Bibiliya ivuga ngo bamureze ibinyoma,
Biblia inasema ameshtakiwa uongo.
nta kintu cyamuregaga.
Hakuna, they were not having the basis to against him.
Iryo ni itegeko rya mbere bize.
Ni sheria ya kwanza.
Itegeko rya kabiri, urubanza rwatangiye mu ijoro,
Sheria ya pili, mashtaka yameanza usiku.
kandi mu mategeko y'Abayuda urubanza ntirwari rukwiriye gukorwa mu ijoro rw'umuntu,
Na katika Wayahudi hakuna mtu ambaye angehukumiwa usiku.
barindaga ngo bugacya bugacya, ariko Yesu bamuciriye urubanza mu ijoro.
Wangengoja asubuhi, asubuhi. Lakini Yesu akahukumiwa usiku.
Iryo tegeko naryo bararyica.
Hiyo sheria wakawa wameharibu sasa.
Itegeko rya gatatu, ngo abagize inama y'urukiko
Sheria ya tatu, wale ambao wamefanya counsel in the court wakakuja wakaanza kumshtaki.
nibo bamushinja ibyaha. Mwumve namwe, abagize inama y'urukiko nibo ngo bari ko bashinja Yesu ibyaha.
Sikiza, the court counsel wakaanza kumshtaki Yesu, na hakuna mama katika Wayahudi hakuwepo jambo hilo.
Iryo tegeko ntibibaho mu Bayuda, ntibyabagaho. Hategerezwaga kuboneka abashinja umuntu, abashinjacyaha bakaza, ariko abagize urukiko
Kungepatikana wengine wa kumshtaki, wale ambao wa kumshtaki wamshtaki, lakini the council of the court wao wakamshtaki.
nibo bamushinja ibyaha. Icya kane,
Jambo la nne,
batangiye urubanza izuba ritararasa.
wakaanza kuhukumu Yesu kabla jua.
Mu mategeko y'Abayuda, itegeko ry'Abayuda kwari ukuvuga ngo umuntu acirwa urubanza izuba ryamaze kurasa.
Katika sheria ya Wayahudi ilikuwa ile mtu ahukumiwe jua ikitua kurasa ikichomoka.
Yesu ga ntibarinze ntibarinze ngo izuba rirase,
Hawakungoja asubuhi jua ichomoke.
iryo naryo bararyica.
Wameharibu sasa hiyo sheria tena.
Ibyo byose Imana niyo ari kubikora kugira ngo Yesu yinjire muri processus.
Sasa Mungu ndiye alikuwa anafanya kazi hii ili Yesu afike kutuletea wokovu.
Icya gatanu,
Jambo la tano,
urubanza rw'icyaha cicisha umuntu
hukumu ya kifo cha kumsulubisha mtu
ntirwari rwemewe ko rucibwa umunsi umwe.
hukumu hiyo haingefanyika siku moja.
Urubanza rwo kwicisha umuntu
Mashtaka ya kumhukumu mtu kwa kifo haingeruhusiwa
ntirwari rwemewe ko rucibwa umunsi umwe.
ili ifanywe kwa siku moja.
Kubera iki?
Kwa nini?
Icya mbere, ngo habanzaga gukorwa amatohoza yimbitse.
Jambo la kwanza, lazima kufanya uchunguzi, investigation.
Uyu muntu kugira ngo yicwe ni ikibazo ki?
Huyu mtu ili auawe ana shida gani?
Ese ko birumvikana?
Mnaelewa jambo hilo?
Icya kabiri, hagaragazwaga ibyaha,
Jambo la pili, wangedhihirisha mashtaka yale ambao wanamshtaki.
ibyaha bigaragaza kwicwa k'umuntu. Yesu nta byaha bimwicisha byari biri,
Yesu Kristo hakuwa ametenda dhambi ya kuhukumiwa kifo.
bavuga gusa ngo nabambwe.
Walikuwa wakisema asulubiwe, asulubiwe.
Icya gatatu, hakaboneka abahamya,
Jambo la tatu, lazima kupatikane mashahidi.
abahamya bakaza bakamushinja ibyaha,
Mashahidi wakuje na washuhudia kwamba huyu ametenda dhambi, niposa baadaye na aweze kuhukumiwa.
barangiza rero akabona gucirwa urubanza. Yesu urubanza rwe rwabaye mu ijoro,
Yesu Kristo amehukumiwa usiku.
ngo buje guca mu gatondo.
Ilipofika asubuhi,
Kera byari ko bitangira bagira ngo bamwice
sasa ikawa ni process ya kumpeleka kwenye msalaba ili atundikwe.
ku musaraba. Bwagiye guca bamamujana ku musozi w'Inyabihanga nijoro gusa.
Ilifika asubuhi, akaenda kwenye mlima ambao ni usiku.
Amakuru yose yamye aba mu ijoro nyine bari kubakora fraud.
Walikuwa wanafanya hiyo mambo ya ku fraudulent nini, vitu za uongo.
Icya gatandatu,
Jambo la sita,
mu mategeko yabo iyo umuntu yaregwaga n'abantu barenze babiri,
katika sheria zao, kama mtu angeshtakiwa na zaidi ya watu wawili,
byasobanuraga ngo uyu muntu uko ararengana,
ingemaanisha huyu mtu mnamshtakia uongo, mashtaka yote ni uongo.
ibyo bamurega ni ibinyoma. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo nihaboneka abahamya babiri batatu.
Ndio sababu Biblia inasema kukipatikana mashahidi wawili ama watatu, mnaelewa?
Ese ko birumvikana? Babiri batatu ngo ni ukuri.
Wawili watatu ni kweli hakika.
Noneho iyo barengaga bo byabaga ari akagambane.
Kama wangepita mashahidi watatu, ingekuwa ni usaliti, betrayal.
Ariko mwibuke ko Yesu ntawe utavugaga ngo nabambwe.
Kumbuka Yesu, hakuna yule ambaye hangesema asulubiwe, asulubiwe.
Urebe nawe birengagiza iryo jambo, abantu magana ko baravuga ngo nabambwe, bakavuga ngo nabambwe, ariko barabyirengagiza.
Wakapuuza neno hilo. Watu mia na mamia wanasema asulubiwe, asulubiwe, lakini wakapuuza.
Nanone abanyarukiko bemeza ngo apfe.
Majudges wakamhukumu ili akufe.
Iri tegeko naryo bararyishe.
Sheria hii pia wakaharibu.
Kandi itegeko rya karindwi
Na sheria ya saba
baravugaga ngo mbere y'isabato
walikuwa wakisema kabla sabato ifike, sabato ifike, ama siku nyingine kuu ambao wangesherehekea, haingeruhusiwa mtu kupelekwa mahakamani kwa siku hiyo.
cyangwa se undi munsi mukuru ntibyari byemewe ko umuntu aburanishwa. Kandi mwibuke ko bamufashe Kuwa gatanu
Nakumbuka ameshikwa hapo Ijumaa.
buca ari isabato,
Ya, siku nyingine ilikuwa ni Sabato, ilikuwa ni Sabato.
ntibyari byemewe, bari kurinda kuwa mbere
Haikuwa inaruhusiwa. Wangengoja hapo Jumatatu ndiposa
bakabona rero kwinjira muri urwo rubanza.
waingie katika mashtaka hayo.
Ariko Yesu we ntibigeze barinda ibyo
Lakini Yesu hawakufuata hiyo process.
ngo bamare kwica ayo mategeko. Rero
Baada sasa ya kuharibu hizo sheria zote, Yesu akashikwa.
Yesu abarafashwa ngo amare gufatwa.
Aliposhikwa, Biblia inasema amemaliza siku tatu.
Bibiliya iravuga ngo yamaze iminsi itatu. Uyu munsi ni kuwa gatandatu.
Hii tuko Jumamosi leo.
Yesu ari kuzimu.
Yesu akiwa kuzimuni, Biblia inasema amemaliza siku tatu.
Bibiliya iravuga ngo yamaze iminsi itatu. Reka mvuge kuri iyi minsi itatu.
Acha nizungumze kuhusu siku tatu.
Umunsi wa mbere Yesu ngo bajanye umubiri bawurambika ahantu hitwa ngo ni Kebari,
Siku ya kwanza, Yesu amechukua mwili wakaweka pahali kunaitwa Kebar, ambapo mili ingewekwa.
aho imibiri bayirambikaga. Ese turumvikanye?
Munaelewa?
Aha Kebari harambikwaga imibiri y'abantu bose,
Kebar wangeweka mili ama misoga ya watu wote ambao wamekufa, hata wapagani, hata Wakristo.
ari abapagani ari abakristo. Umunsi wa kabiri ngo aramanuka agera ahantu mu Giheburayo hitwa ngo ni Sheol.
Siku ya pili akashuka akaingia katika pale ambapo Kiebrania ambapo anaitwa Sheol.
Sheol hari ibice bibiri, hari ahantu imyuka y'abakristo ija n'imyuka y'abapagani.
Sheol kulikuwa sehemu mbili. Kulikuwa na pahali roho za Wakristo na wapagani kwenye inaenda.
Noneho ngo agere aha, muribuka ko Lazaro na Nyamutunzi, ntimwamwibuka amakuru ya Nyamutunzi?
Alipofika hapo, mnakumbuka Lazaro na yule tajiri. Mnajua habari za tajiri, tajiri na Lazaro.
Nuko ni kuriya rero umwuka wa Nyamutunzi wagiye ahawe,
Roho ya yule ambaye ni tajiri imeenda kwake, na roho ya Lazarus ikaenda kwingine.
n'umwuka wa Lazaro uje ahawe. Ariko umwuka wa Nyamutunzi yagiye ahantu ho kubabazwa.
Lakini roho ya huyu tajiri imeenda pahali pa kuhuzunika.
Mwibuke ko yari kwamagara uwabo akamubwira ati nyabuna ukagira Imana we untabare uze ku ahantu undi ntibyoroshe.
Alikuwa akimuita mwenzake na anasema uniokoe, ambapo nipo mambo si rahisi.
Naho rero Yesu ngo ageraho, ngo ageraho ahavuga ubutumwa, ngo abwira abanyabyaha bose, arababwira ngo murindire ngo kuzashyirwaho iteka.
Roho ya Yesu ikafika hapo. Alipofika hapo, Yesu akahubiri, akaambia wenye dhambi, akamngojeni kuhukumiwa milele.
Ngo arangize abwira Aburahamu n'abandi bose bapfuye nyuma ya Aburahamu, ba Yesaya, ba Daniyeli, ba Shendraki, ba Meshake, ba Dawudi, ba Yohana n'abandi n'abandi.
Akaambia Abraham na wengine wote ambao wamekufa baada ya Abraham, wakina Isaiah, wakina Daniel, wakina Shadrach, wakina Meshach, wakina David, wakina John na wengine kadha wa kadha.
Sema haleluya. Ngo ashike arababwira ngo nimurinde gatoya, murinde manuke gatoya, ngo nimara ndazamuka.
Haleluya. Akawaambia, ngojeni kidogo, ngojeni nishuke, nitapanda tena tu pamoja.
Ese turacyari kumwe? Uwo ni umunsi wa kabiri, niyo injiri yari kwavuga.
Hiyo ni siku ya pili. Hiyo ni injili alikuwa akihubiri.
Yesu yasuye abantu bafanye kwizera, ngo aguma arababwira ati nimuhumure, akazi ndiko ndagakora neza.
Yesu amewatembelea ambao wamekufa na imani, akaambia farijikeni, nafanya kazi vizuri.
Yesu bamaze kumuzamura, mwibuka amakuru yahabaye, ngo rupfu yabwiye kuzimu, ngo aramubwira ati njyewe uko mbaye mbona ngeze ahantu heza, umwanya w'ugupfa urarangiye.
Yesu alipopanda, kumbuka habari, kifo akamwambia mauti, akasema mimi ambavyo natazama nimefika pahali pazuri, muda wa kufa ameisha.
Wa munsi Yesu avuga ngo
Yesu akasema it is over, it is finished, imekwisha.
ararangije. Rupfu yabwiye kuzimu,
Na mauti akaambia kuzimu, akasema nimemaliza, nimeisha,
aramubwira ati ndarangije, kore ka kazi nawe ko gufatira abantu yepfo.
ili nifanye kazi ya kuwashikilia watu huko kuzimuni.
Aramanuka umunsi wa gatatu
Akashuka kwa siku ya tatu,
yiga ahantu hitwa mu Giheburayo ngo ni Abusos.
akafika pale kwa Kiebrania ambapo kunaitwa Absos.
Abusos iyo usomye mu Byahishuriwe Yohana ngo ni ahantu hashushe cyane, kandi ni ho Satani ngo atuye, na bya bikomangoma by'amadayimoni
Absos. Ukisoma Ufunuo wa Yohana, ni pahali pa joto, ni ambapo shetani anaishi na wale wafalme wa mapepo, demons, alikuwa hapo.
ni ho ngo yarari, kandi ni ho Satani ngo yari afite ifunguzo, ni ho yari yaricaranye imfunguzo z'urupfu na kuzimu,
Na shetani hapo ndiye alikuwa na funguo. Alikuwa ameketi na funguo ya kifo na kuzimu.
naha yari atuye.
Alikuwa anaishi hapo.
Abamanukaga bose agafunga, noneho ngo ategereza Yesu.
Wale ambao walikuwa mngeenda kuzimuni anawafunga. Akangoja Yesu na yeye.
Umunsi wa gatatu Yesu aramanuka.
Siku ya tatu Yesu akashuka huko.
Muze musoma Bibiliya,
Someni Biblia.
Nta muntu usomye Bibiliya ntawojugumishwa n'abantu,
Ukisoma Biblia hauwezi tetemeshwa na watu.
nta muntu wo gutera ubwoba.
Hakuna mtu anaweza kukutisha.
Ni ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Ni ukweli wa neno.
Umenya imbaraga za Yesu, ukamenya ubushobozi bwe, kandi ukamenya ko akorera muri twebwe, ukamenya ko aba muri wewe, ukamenya ko ujurarana nawe, ukamenya ko ubyukana nawe, nta kintu cyo gutera ubwoba n'umunsi uyu umwe.
Ukijua nguvu za Yesu na ujue uwezo wake, na ujue kwamba anatenda kazi ndani yako, na ujue kwamba anaishi ndani yako, na ujue kwamba unalala na yeye, na unajua unaamka na yeye. Hakuna kitu cha kukutisha.
Sema haleluya.
Haleluya.
Wamanuke, Bibiliya iravuga ngo ntibigeze bavugana ngo amuterere ifunguzo.
Aliposhuka, Biblia inasema hawakuongea na shetani, akamrushia kifunguo.
Bibiliya kandi izivuga ibintu byose.
Biblia haisemi mambo yote.
Ni ngaho yabwiye urupfu, aramubwira ati yewe umugabo uje ndetse n'abandi bapfuye ko ndabona bitoroshe.
Ni kama ameambia mauti, akasema mwanaume ambaye amekuja na wengine ambao amekufa wakiwa wameamini si rahisi.
Ibintu si birya, abona afashe saba ngo amuterere ifunguzo ngo amare kuzimuha.
Haya mambo si yale. Wale ambao nimeshikilia huku si huyu na wengine. Akamrushia kifunguo. Alipompa funguo akapanda, akawaambia wote ambao wameamini, wale ambao wamekufa na imani, kuanzia Abel.
Nicyo gihe yazamutse ngo abwira abarya bose bapfanye kwizera, uhereye kuri Abeli. Sema haleluya.
Haleluya.
Uhereye kuri Abeli ngo arabwira ati muze, kera nanesheje, nashinze urupfu n'ikuzimu.
Kuanzia kwa Abel akawaambia njooni, nimeshinda kifo na mauti, nimefunga kifo na mauti.
Sema haleluya.
Haleluya.
Arabwira ngo dore ngizi imfunguzo, imfunguzo ndazifite, ngiye gufungura.
Akaambia nina funguo, nina funguo, ninaenda kufungua.
Sema amina. Ariko reka mbabwire ijambo rimwe.
Haleluya. Acha niwaambie neno.
Bibiliya iravuga ngo Yesu ngo amaze kugera iriya mu kuzimu, kubera yuko yari yikoreye ibyaha by'abantu byose ngo abyikoreye.
Biblia inasema Yesu alipofika kuzimuni, kwa sababu alikuwa amejitwika dhambi, dhambi za ulimwengu, alipojitwika, ukisoma
Ubundi usomye muri ya magambo atandatu na atandatu harya saba, magambo arindwi
maneno sita masaba saba saba,
uzoyasome,
usome
aya mbere,
ya kwanza,
aya nyuma, kuko ndetse
ya mwisho, kwa nini umeniacha?
kubera saa sita habaye ubwira kabiri, nico gihe Yesu yaramaze kwikorera ibyaha.
Kuanzia saa 6 hadi saa 9 kulikuwa na giza. Yesu alikuwa amejitwika dhambi.
Usomye amagambo atatu ngira ngo arangize,
Ukisoma maneno ambayo yametamatisha hapo, hakuna
ntabwo Yesu yigeze asubira kwita Imana ngo ni se,
wakati Yesu ameambia baba yake kwamba baba, hakumuita Mungu baba kwa sababu alikuwa amejitwika dhambi, na Mungu akampiga kisogo, akampa kisogo,
ntiyigeze asubira kwita Imana ngo ni se, kubera ko yaramaze kwikorera ibyaha. Ngo Imana yerekerayo, atangira kumutakira,
akaanza kumuita, why have you forsaken me?
kuki undetse? Kubera kuko Imana ntiyari cyayibona Yesu, yari kwabona ibyaha byanje nawe.
Kwa nini umeniacha? Mungu hakuwa anamuona Yesu, alikuwa akiona dhambi zako na mimi.
Yesu yamanukanye ibyaha
Yesu ameshuka kuzimuni na dhambi, akafika kuzimuni, baadaye kabla afike kwa shetani, soma Waibrania, akasema uyu munsi, sauti ikashuka ikamwambia Yesu, siku hii nimekuzaa.
ngo agere epfo, ngo arangize mbere ataragera kuri Satani. Uzosome mu Baheburayo, haravuga ngo leo hii, ngo ijwi riramanuka ngo ribwira Yesu ngo uyu munsi ndakubyaye. Yesu kugira ngo aneshe yongeye kuvuka kandi Imana imukuraho ibyaha.
Ili Yesu ashinde, alizaliwa mara pili. Mungu akatoa dhambi.
Ngo imare kumukuraho ibyaha azuka ari undi muntu mushya, ibyaha arabisiga.
Alipoondoa dhambi juu yake, akawa ni mtu mwingine mpya. Dhambi akaacha, akapanda na nguvu, kwa sababu hakuwa na dhambi tena.
Nibwo yazamukanye imbaraga kubera yuko nta cyaha cyamubarwagaho. Ijwi rya marayika riravuga ngo uyu munsi mwana wanjye nongeye kukubyara, nongeye kukubyara.
Sauti ya malaika akasema, leo mwana wangu nimekuzaa tena, nimekuzaa tena.
Ngo avuge iryo jambo, sema amen.
Aliposikia neno hilo, haleluya, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, he's a new creation.
Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu ngo abe ari icyaremwe gishya.
Ni kiumbe kipya.
Avamo,
Akatoka huko,
ngo amare kuvamo arazamuka.
alipotoka akapanda.
Tuba turonse iki?
Tukawa tumepata nini?
Ibyo Yesu, intsinzi, agakiza, icyo Imana yari yaragambiriye
Ushindi, wokovu. Kila ambacho ilikuwa ni mpango wa Mungu kufanya,
gukora iragisohoza.
akaweza kukamilisha, kutimiza.
Narababariwe, narababariwe.
Ariwe narababariwe.
Narababariwe, narababariwe, narababariwe. Musaraba wa Yesu wamenetse amaraso aduhuje n'Imana. Narababariwe.
Come on.
Narababariwe, narababariwe,
Warababa, nico gituma
nico gituma ntazamushima, nzavuga ibikomeye yakoze, n'inyamibwa aragahoraho, yaracunguye kubw'urukundo rwe.
komeza
Rangira inanga nziza, ishuga ibikwe ndetse n'irondi, agahoraho, yaracunguye kubw'urukundo rwe.
wishiremo imbaraga. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ishimwe.
Yesu atahana intsinzi,
Yesu akaweza kurudi na ukombozi na ushindi.
atahanye intsinzi tuba turatsinze.
Aliporudi na ushindi, tukawa tumeshinda.
Yesu abaranesheje, natwe tuba turanesheje.
Yesu akashinda na sisi tukashinda.
Yesu
Yesu
abararangije.
akawa amemaliza kazi.
Ejo tuzavugana ibyo Yesu yarangije,
Kisha tutazungumza yale ambayo Yesu amemaliza, yale ambayo Yesu amemaliza, ametimiza, na tuseme yale ambayo ametenda.
ibyo Yesu yarangije. Niturangiza tuvuge n'ibyo yakoze. Hari ibyo yarangije, hari n'ibyo yakoze.
Kuna yale ambayo amemaliza na kuna vingine ametenda.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Ibyo yarangije bidasubirwamo.
Vile ambavyo amemaliza ambao haiwezi kurudi.
Turi abana b'Imana bidasubirwamo.
Sisi ni wana wa Mungu, haiwezi hata kuwa na tashwishi.
Turi abana b'Imana
Hallelujah.
Sisi ni wana wa Mungu bila kuwa na tashwishi.
bidasubirwamo. Twahindutse ibiremwa bishya bidasubirwamo.
Tumegeuka viumbe vipya bila tashwishi.
Twaratabawe bidasubirwamo.
Tumeweza kupewa msaada kwa bila tashwishi yoyote.
Twarakijijwe bidasubirwamo.
Tumeokoka, hakuna tashwishi.
Sema haleluya.
Haleluya, haleluya.
Sema haleluya. Amen. Twongeye guhuzwa n'Imana bidasubirwamo.
Haleluya, kuunganika na Mungu.
Nta kizongera kudutandukanya na Yesu.
Hakuna tashwishi kwa jambo hilo. Hakuna kile kitatutenganisha na yeye.
Amen.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Nta mpamvu y'ubwoba, nta mpamvu yo gutinya.
Hallelujah. Hakuna sababu yote ya kuogopa. Haufai kuogopa.
Yesu Satani yaragerageje, ariko ageze ku musaraba aratsindwa.
Shetani amejaribu. Alipofika msalabani akashindwa.
Ngo amare gutsindwa, Yesu arongera aratugarurira za mbaraga,
Baada ya kushindwa, Yesu akaturejesha, akarejesha nguvu, akaturejesha, akarudisha hizo nguvu, asili ya kale, ile sura asili ya kufanana na Mungu, akairudisha tena, akatupea.
ka gateka ko muri Edeni, ya shusho yo gusa n'Imana, yo gusa n'Imana, arongera araza arabiduha, aratubwira ngo ubutware ndabubahaye,
Akasema utawala na mamlaka mmepewa, msiogope.
ntimugatinye. Yanjye ababwira ngo ntimutinye, urupfu narunesheje.
Akawaambia msiogope, mauti na kifo nimeshinda.
None ubu bwoba buri mu kuvahe?
Kioga inatoka wapi tena? Haleluya.
Amaraso ya Yesu abamara ubwoba kandi abatinyure, abakomeze.
Damu ya Yesu ondoe hofu yote na iweze kuwafanya wajasiri, iweze kuwaimarisha.
Twaratsinze.
Tumeshinda.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Makofi, makofi, makofi. Come on, come on, hallelujah. Thank you, Jesus.
Yesu ashimwe.